بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jana tulisoma hadithi ya 16 kwenye kitabu Matnul Arba'in An-Nawawiya, hadithi inayozungumzia suala la ghadhab, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alijiwa na mtu. Yule mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ausini, niusie mimi ya Rasulullah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la taghdab, usighadhibike. Faraddada mirara, akarudia mara nyingi akisema la taghdab, usighadhibike. Hadithi hii kama tulivyoelezea imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Kuna baadhi ya mambo tumeona kwamba kuna umuhimu wa kuyaelezea na kuyagusa kuhusiana na hadithi hii. Kwanza, manzila ya hadithi hii, Al-Jurdani rahimahullahu ta'ala anasema inna hadha alhadith adhimun wa huwa min jawami' alkalimi li'annahu jama'a baina khayri dunya wal akhirah. Anasema hadithi hii ni hadithi kubwa, nayo ni katika hadithi iliyokusanya maneno, kwa sababu imekusanya mambo mawili, khairi mbili ya dunia na akhira. Wadhalika annahu amara بالابتعاد عن أسباب الغضب الذي جماع الشر في كله أو فيه وجماع الخير بالتخلص منه. Kwa sababu hadithi hii imeamrisha kujiweka mbali na sababu za kughadhibika ambazo ndio mkusanyiko wa shari yote, na mkusanyiko wa kheri uko katika kujiweka mbali na ghadhab. Inasemekana kwamba sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba wasia huo alikuwa ni Abu Darda, alikuwa ni Abu Ad-Darda radhiyallahu anhu. Katika vitu muhimu vya kuifahamu, kwanza ni kuhusiana na suala la ghadhab. Je, Allah tabaraka wa taala anasifika na sifa ya ghadhab? Halillahu yaghdab? Je, Allah anaghadhibika? Tukikifungua kitabu cha Allah tabaraka wa taala tutakutana na jawabu la naam, na ushahidi ni aya katika suratul Fath, Allah aliposema wayu'adhiba almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat adh-dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Na awaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washirikina wanaume na washirikina wanawake wanaomdhania Allah dhana mbaya, basi juu yao itakuwa ni mzunguko mbaya, na Allah amewaghadhibikia wao. Waghadhiba Allahu alaihim, katika kuthibitisha kwamba Allah naye anaghadhibika kuwaghadhibikia washirikina na wanafiki. Kadhalika katika suratu Al-Mumtahina aya 13 Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, enyi mlioamini msiwapende, msiwafanye marafiki watu ambao Allah amewaghadhibikia wao, yani kuffar. Kadhalika Allah anasema wakulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi, kuleni katika vyakula vizuri katika vile tulivyoruzuku, na wala msipetuke mipaka isije ikawashukia ghadhabu yangu. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi tulizozitaja, hii ni aya ya 81 ya surati Taha, kwanza aya ya 6 ya suratul Fathi, na aya 13 ya suratul Mumtahina, na aya 83 81 katika suratu Taha. Aya hizi zinathibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala yaghdab, lakini tunapothibitisha sifa yoyote kwa Allah tunasema kwamba sifa hiyo inalingana na yeye alivyo na dhati yake, na hatuthibitishi sifa ila ile ambayo mwenyewe Allah amejithibitishia katika Qur'an au kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunna. Kwa sifa ya ghadhab, yeye yuko na sifa hiyo, lakini kaifa yaghdab la nadri, vipi anaghadhibika sisi hatujui. Na tulizungumzia masala ghadhabu iliyokatazwa, la taghdab, tukaona kwamba ghadhabu hii hairudi katika dhati ya kukasirika au kughadhibika, bali inarudi katika yale ambayo yatazalikana na baada ya mtu kukasirika. Na pia vile vile wanawachuoni wanasema kwamba hiyo ni ghadhabu katika mambo ya kidunia, mambo binafsi. Kwa hiyo mtu akiwa amekasirika isimchukulie ghadhabu yake kufanya mambo ambayo yako kinyume na taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo ghadhabu hiyo haitokubalika, mtu atakana ajiepushe nayo. Ama ghadhabu ambayo inakubalika ni mtu kukasirika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa mtu amefanya jambo la haram ukamkasirikia jambo hilo, ni jaiz kufanya hivyo, ni jaiz, na kuna ushahidi mwingi tu. Miongoni mwa ushahidi wa kughadhibika ikiwa mtu amefanya madhambi au amefanya jambo la kumuudhi Allah ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, atuelezea kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ghadiba ihmarrat aynahu wa ala sautuhu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akighadhibika basi yanakuwa mekundu macho yake na sauti yake inakuwa juu. Washtadda ghadabuhu, na ghadhabu yake inashtaddi, kaannahu mundhiru jaishin, hatta kaannahu mundhiru jaishin, mpaka anakuwa kama vile ni mtu anayeonya au analiongoza jeshi kwa kulipa mawaidha. Kadhalika katika kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam inayoelezea kwamba alipoondoka kuwacha watu wake kwenda katika miqat kukutana na Mola wake, alimwacha ndugu yake nyuma ambaye ni ndugu yake Harun, kaka yake. Mwisho huku nyuma Samiri akawapoteza watu kwa kuwatengenezea ndama na akawafanya akawaambia kwamba huyu ndio Mungu wenu. Habari zile alipozipata Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walamma rajaa Musa, aliporudi Musa ila qaumihi ghadbana asifa, aliporudi kwa jamaa zake hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika. Kwa hiyo Musa alighadhibika. Qala bisa ma khalaftumuni min ba'di, akasema ni uovu ulioje mlivyokaa nyuma baada yangu, nilivyowacheni huku nyuma, mmefanya badali baada yangu mimi. Ajiltum amra rabbikum, mmelifanyia haraka jambo la Mola wenu. Wa alqa alalwaha, Musa akazitupa zile mbao alizokuwa nazo. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, akakikamata kichwa cha ndugu yake ikawa anakiburuta kwake yeye, anamvuta. Qala ibna umma, Harun akamwambia, ewe mtoto wa mama yangu, ndugu yangu, inna alqauma stadhafuni wakadu yaktulunani, hawa watu wamenidhalilisha, wamenifanya mimi mnyonge na walikurubia kuniua. Fala tushmit bi al'ada, basi usiwape furaha kwa sababu yangu mimi maadui. Ukawa unanifanyia hivi, ukawa unawapa furaha maadui.
Wala taj'alni min alqaumi adh-dhalimin, wala usinijalie mimi pamoja na watu madhalim, mimi si katika wao. Wao wamefanya mambo haya kwa ujabaruti wao na kibri chao. Mahali shahid, Musa alirudi ghadban, akiwa ameghadhibika. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anatuelezea habari za Nabiullahi Yunus. Siku moja aliwakimbia watu wake akiwa ameghadhibika, asema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban. Kumbuka au mtaje Yunus Dhannun alipoondoka hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika. Fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kwa hiyo mtu kughadhibika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni jambo sahihi. Kuna baadhi ya watu wanataka kuigonganisha hadithi hii na hadithi nyingine dhaifu maudhu. Anataka kuigonganisha hadithi hii sahihi na hadithi nyingine maudhu, hadithi ya kutunga. Sasa mbona hadithi hii yagongana na hadithi nyingine inayosema man istughdhiba wa lam yaghdhab fahuwa kalhimar, atakayeghadhibishwa alafu asighadhibike basi huyo ni kama punda. Haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno sio Mwarabu gani mwenye kaamua kuyatunga. Sasa dawa ya kuzuia ghadhab, kuna baadhi ya vitu atakikana mtu avifanye, au anapokuwa ameghadhibika basi afanye mambo haya. Jambo la kwanza ni addua, ni mtu kuomba dua, lianna Allah ta'ala huwa almuwaffiq walhadi, Allah ndiye mwenye kuwafikisha watu na ndiye anayekuongoza watu ila sirati almustaqim. Mtu akiwa amepatwa na ghadhab basi amwombe Allah tabaraka wa taala, au mtu kama ikiwa anahisi mwenyewe kwamba yeye ana ghadhabu za kupituka mipaka anaweza akafanya mambo mengine ambayo sio sawa sawa, akithirishe kumwomba Allah tabaraka wa taala amuondolee hali hiyo. Kadhalika mtu anapokuwa na ghadhab, ameghadhibika au amekasirika, au akiwa mtu ana tabia hiyo, basi awe na mulazamatu dhikri llahi azza wa jal, adumu na alazimiane na kumtaja Allah azza wa jal, hasa hasa min qiraati alquran, kusoma Quran, kithirishe kusoma Quran, wa tasbih wa tahlil, na kusema subhanallah au kusema la ilaha illa Allah, na kukithirisha kufanya istighfar. Fa inna Allah azza wa jal bayana bi anna alquluba taskunu wa tatma'innu bidhikri, kwa sababu Allah amebainisha katika Qur'ani kwamba nyoyo zinatulizana kwa kumtaja yeye, aliposema ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kwa sababu ya dhikri ya Allah, kumtaja Allah, nyoyo zinatulizana. Kwa mtu atakikana akithirishe adhkar, na hasa hasa kusoma Qur'an na kufanya istighfar na tasbih na kusema la ilaha illa Allah. Kadhalik katika vitu vinaweza kumsaidia mtu kupunguza ghadhab ni atadhakuru bima warada min an-nusus, ni kukumbuka yale yaliyopokewa katika maandiko, fi targhibi fi kadhmi alghaidh, katika kupendezesha watu kuzuia hasira, walbu'di anhu, na kujiweka mbali na hasira, kama tulivyoelezea jana katika aya iliyomo katika suratu Ala Imran, Allah alipowataja walkadhimina alghaidha walafina anin nas, kwamba malipo yao ni janna, wenye kuzuia hasira na wenye kuwasamehe watu. Na pia tukasoma hadithi ya Mtume swalla sallama, yule ambaye atazuia ghadhabu zake na hali ya kuwa anaweza kutekeleza na kumfanyia jambo yule aliyemuudhi, Allah tabaraka wa taala atamuita siku ya Kiyama mbele za watu, kisha atampa khiari ya kuchagua katika mahurul aini anayowataka. Fa inna wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kadhalika mtu kuomba ulinzi wa Allah tabaraka wa taala min ash-shaytani ar-rajim. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi zao kutoka kwa Suleiman bin Surd, anasema istabba rajulani inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Walitukanana watu wawili mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghadhiba ahaduhuma fashtadda ghadabu, akaghadhibika mmoja wao ikazidi ghadhabu yake, hata intafakha wajhuhu, mpaka ukavimba uso wake, wataghayyar, na akabadilika. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu kalimatan, mimi ninajua neno ambalo lau qalaha la dhahaba anhuma alladhi yajid, lau angelisema neno hilo basi angemuondokea yale ambayo anayahisi katika moyo wake. Fantalaqa ar-rajulu ilayhi ar-rajulu fa akhbarahu biqawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqal ta'awadh billahi minash shaitan. Yule mtu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuelezea kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhalika katika vitu vinavyosaidia kumfanya mtu ajikinge na ghadhab ni kubadilisha hali ambayo alikuwa yuko nayo, na hii tumelielezea. Kama ikiwa amesimama basi akae, na kama ilikuwa amekaa basi alale, kwa hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ghadhiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, akighadhibika mmoja wenu na hali ya kuwa amesimama basi na akae. Fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji, ghadhabu ikiondoka sawa, lakini isipoondoka basi na alale. Hadithi amesahihisha Sheikh Al-Albani katika Mishkatul Masabih. Kadhalika mtu kujiweka mbali na sababu za kughadhibika. Kama kuna vitu ambavyo vinaweza kuchochea kughadhibika, basi jiweke navyo mbali, usijiingize katika mambo ya ghadhabu mwenyewe, ukataniana na watu, kumbe utani huwezi. Kuna watu wanapenda kuwatania watu, lakini yeye hawezi kuhimili kutaniwa, basi atamtania huyu, atamwambia hivi, lakini akija akirudishiwa yeye maneno, mara ameghadhibika, ghadhab. Sasa unatakiwa ujiweke mbali na vitu kama hivyo. Ukishajua kwamba tabia yako ni kughadhibika haraka, basi usijiingize katika mambo hayo. Kuna bwana mmoja anaitwa Ma'nu bin Zaida. Huyu bwana ni katika watu waliopewa neema ya Allah tabaraka wa taala ya kutoghadhibika ghadhabu za kijinga, hata umuudhi vipi akasiriki. Allah tabaraka wa taala alimpa upole na kifua kipana, mpaka siku moja kuna bedui mmoja akasema, mimi nitamkomesha huyo, je nikamuudhi leo. Maana watu sikio wamekaa wakamtaja Ma'an, wakamsifia kwamba huyu bwana haiwezekani, bwana huyu bwana haiwezekani. Na huyu bwana aliwahi kuishi katika zama za dola Umawiya na Abbasiya, na Abu Jaafar al-Mansur akampa utawala, akawa ni gavana katika jimbo la Sijistan, mahali alipotoka al-Imamu Abu Daud Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, ikawa yeye ni amiri kule. Aliuawa mwaka 151 Hijiria, zamani. Sasa huyu bwana alipotajwa kwamba habari zake bwana si mchezo yule bwana, hata umuudhi vipi bwana hakasiriki. Sasa bedui mmoja akasimama akasema, nyinyi msifie bure tu, mimi nitaona kumkomesha wewe, atakasirika mwenyewe. Akaambia, bwana wewe acha bwana, usifanye hivyo. Sasa mimi nitamkomesha. Akamwambia, basi wewe ukimkasirisha sisi tutakupanga 100 100. Kafanya jambo mudhi, ukiweza hivyo sisi tutakupanga 100 100. Ngamia 100 ni thamani kubwa sana. Uambiwe tutakupa kuku 100, majogoo 100 tukupe, ni pesa kidogo. Sasa kaambiwa atapewa ngamia 100. Yule bwana akapanda kwenye farasi wake, Lakini akawa amevaa ngozi ya ngamia na akavaa viatu akawa amevigeuza, akaingia pale kwa sura ya ovyo ovyo tu, na yule bwana ni mtawala. Akamwambia, amefika pale akatoa mashairi asema, atadhkuru idh lihafuka jildu sha wa idh na'laka min jildi albairi. Anamkumbusha zamani alivyokuwa hali yake kabla hajakuwa mtawala, hata salamu hajatoa. Wakumbuka wewe ulipokuwa shuka yako ni ngozi ya mbuzi ha? Na viatu vyako ni ngozi ya ngamia. Qala Ma'n akamwambia adhkuruhu wala ansahu, jambo hili nalikumbuka wala sitolisahau. Yani kamkumbusha mambo yake ya zamani, shida aliyoishi nayo na alivyokuwa. Yule bedui akamwongeza kitu kingine, akamwambia fasubhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka aljulus ala sariri, basi ametakasika yule ambaye amekupa wewe ufalme na akakufundisha kukaa juu ya viti vikubwa vikubwa. Sasa umekuwa ni mtu akalia masofa sasa. Faqala Ma'nu inna Allaha yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Maana akamwambia kweli Allah tabaraka wa taala anamtukuza anayemtaka na anamdhalilisha anayemtaka. Akaleta nyingine, Bedui akasema falasta musliman wa in ishta dahra, wewe sio Muislamu hata kama utaishi milele. Ala mani bitaslimi al-amiri. Kwa hiyo ni wajibu kwa Maani kujisalimisha kwa amir, ambaye si Muislamu bwana. Faqala maana assalamu khairun walaysa fi tarkihi dhairun, akamwambia basi salamu ndiyo bora na wala katika kuacha kwake hakuna, na hakuna katika kuacha kwake madhara. Bedui akasema saarhalu an biladin anta fiha walau jara alzamanu ala alfaqiri, mimi lazima nitaondoka katika mji ambao wewe upo, siwezi kukaa wewe katika mji ambao upo katika mji huo, hata kama zitadhulumu zama kwa ule kwa fakiri, hata kama zama zitamdhulumu fakiri, lakini mimi siwezi kukaa na wewe. Maana ya kumwambia in jawartana famarhaban biliqama, ukiwa utakaa na sisi basi karibu sana kwa ukazi wako. Wa in jawaztana famashuban bisalama, ikiwa utaondoka basi uende kwa amani. Faqala al-Arabi, yule bedui akasema tena, fajudli yabna naqisatin bimali. Yule siitwa Ma'nu bin Zaida, Zaid maana yake ni kuzidi, sio? Sasa akambadilishia, akamwambia yabna naqisa, ewe mtoto wa mpungufu. Zaid yasema naqis, atakumbeza ili amuudhi, mwambia fajudli yabna naqisatin bimali, nipe ewe mtoto wa naqisa, nipe mali. Fa inni qad azamtu ala almasiri, mimi nishaamua kuondoka, nipe mali. Faqala Manu a'tuhu 1000 dinar, Maani akasema mpeni dinari 1000. Tukhaffif anhu mashaqa alasfar, ili imekhafifishia dinari 1000 uzito wa safari. Fa akhadhaha, ni bwana akaichukua. Faqal qalilun ma anta bihi ataita bihi, kidogo umetoa, yani ni kidogo kidogo mno ulichokitoa. Wa inni la atma'u minka fil mali alkathiri, mimi ninatumai kwako wewe mali nyingi. Fathanna faqad ataka almulka afwan, fathanni faqad ataka almulka afwan bila aqlin wala ra'yin muniri. Ongeza hapa, kwa sababu ufalme wenyewe umekujia tu hivi hivi, bila ya akili wala rai iliyokuwa na nuru. Sio kama una akili nyingi, kwa ongeza hela hapa. Faqala Ma'nun a'tuhu alfa thaniya, Maana akasema muongezeni 1000 nyingine, dinari 1000 nyingine kay yakuna anna radhiya, ili apate kuwa radhi na sisi. Fataqaddama al-a'rabiyu ilayhi wa qabbala al-ardha baina yadayhi, yule bedui akasogea kwake akaibusu ardhi mbele yake. Faqal sa'altu Allaha an yubqika dahra, Fama laka fil bariyati min nadhiri, namuomba Allah akubakishe milele wewe, hauna katika viumbe wewe mfano. Faminka aljudu walifdalu haqa, wewe una ukarimu na una fadhila za kweli. Wa faidhu yadaika kalbahri lghaziri, na ule utoaji wa mikono yako ni kama bahari inayofurika. Akamsifia pale. Faqala Ma'nun, Ma'ni akasema a'tainahu ala hajauna alfain falyu'ta arbat ala madhina, sisi tumempa huyu kwa kule kutushambulia tumempa 2000. Sasa hivi atusifie, mpeni nyingine 4, dinari 4000 mpeni huyu. Yule bwana Bedui akamwambia, wewe bwana, mimi naona ni mtu wa pekee katika ulimwengu huu, na wewe ni nadiratun ala fi nadiratu dahrika fil judi wa innaka la ala khuluqin adhim. Basi yule bwana akamsamea kama la tathriba alaika, wa wasalahu bi mi'atay ba'irin, yule bwana akampa ngamia 200 pamoja na pesa, alafu akapewa na ngamia 200, akaambiwa achukua, kwa sababu kule tayari ilikuwa kashazikosa zile ngamia 100, na huko akamwelezea kwamba bwana, mimi jamaa nilifanya hivi na hivi na hivi, kwa watu wameniahidi hivi, akamwambia basi chukua ngamia 200. Yule bwana akaondoka kinda zake. Kwa hiyo pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo na ukubwa aliokuwa nayo, kusema hey, kamata huyu, weka ndani, maana yake angeambiwa hivyo anganyang'anywa mara moja, akaingizwa ndani akafungwa tu, akatandikwa viboko, kadhia ikaisha. Huyu amir. Lakini kila anavyoudhiwa huyu bwana ikawa yeye hayuko tayari kukasirika. Wallahu almusta'an. Kwa tuendelee na hadithi nyingine ya Abu Ya'la Shaddad bin Aus, lakini inshallah tutaendelea kesho. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.